Apewe sifa. Sasa wakati unamvalisha, tafadhali Musa utakuwa unatamka maneno haya. Hebu useme mimi, unataja majina yako matatu.
Mimi Musa Elia Mtoro
Ninakupokea wewe, taja majina ya mke wako,
ninakupokea wewe Mariam Boniface
uwe mke wangu halali, kuwa nawe siku zote kuanzia leo.
uwe mke wangu halali, kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali zote nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi wote wawili.
Katika hali zote nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi wote wawili. Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Makofi kwa Yesu tafadhali, inua kidole juu Mariam, alafu pete na ianze kuvalishwa namna hiyo taratibu, usije ukachukua ngozi ya binti yetu taratibu. Jamani, akina mama na akina dada, sijasikia vigelegele. Makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Hagi namna hiyo, mambo ni mazuri. Now it's your time Mariam, tafadhali chukua hiyo pete, alafu mwekee pia mic inayosikika. Alafu Mariam, nawe pia utarejelea maneno haya, utasema mimi na kutaja majina yako matatu.
Mimi Mariam Boniface
Ninakupokea wewe, utataja majina ya mume wako
ninakupokea wewe Musa Elia Mtoro
ili uwe mume wangu halali,
ili uwe mume wangu halali,
niwe nawe siku zote
niwe nawe siku zote kuanzia leo,
kuanzia leo, na katika hali zote nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi wote wawili.
na katika hali zote nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi wote wawili.
Kwa hiyo ninakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo ninakupa nadhiri yangu.
Haya, taratibu, makofi kwa Yesu kwa hilo tukio. Haleluya. Now hiyo hagi ambayo mlikuwa mnaihagi ilikuwa sio official. Sasa naomba official moja amazing baada ya hilo tukio. Hebu muhagi sasa ulioruhusiwa na askofu tena Musa namna hiyo. Asante sana. Asante sana. Baada ya tukio hilo nimuombe Gift. Yuko wapi Gift? Tafadhali Gift, utakuja utuimbie hapa songi moja la ndoa wakati sisi tunaenda kusaini vyeti. Tafadhali naomba Pastor Patrick ubebe hicho kitabu cha vyeti, twende penye meza ile pale ya DJ na maharusi tukamaliza hilo zoezi la kusaini hivyo vyeti, alafu turudi hapa kuhitimisha tukio hili. Na wakati huu tunamwacha Gift anatuhudumia hapa kwenye madhabahu hii. Karibu sana Gift.